Delivering beds. That is an achievement. We can say thank you for the provision. Another thing, the wheelchair, we give us a brand new wheelchair. We thank you for that.
On behalf of Better, pia Gavana Sakaja, we are so happy tumepata dawa sana na mahali gavana amemkumbuka wamama, si tutamkumbuka tena. Pia tunampenda na tumshukuru na endelee na hiyo moyo.
Tumeshukuru Gavana Sakaja kwa kutuletea dawa hapa, tunaiona mchana. Siko hapa tumeshuhudia amefanya kazi akaandamana na MCA wetu. Si MCA wetu ni maisha yetu hapa. Tunashukuru sana na hatuna mengi ya kusema kwa sababu tumekuja tukapata dawa. Bwana wakili, ile nitakusema ni kwamba serikali tu Gavana Sakaja tunampenda na anatupenda, anatutembelea mpaka mashinani.
Amefanya kwa afya ni ICU ya kwanza pale Mama Lucy. First government ICU, hospitali ya serikali. Mama Lucy. That's the first achievement of the governor in health, Governor Sakaja. Ya pili, madawa. Madawa zimekuwa kwa hospitali sasa. Hiyo ni achievement ya Governor Sakaja. Ya tatu, tunaendelea kufanya ICU ya pili Mbagathi, na pia ICU ya watoto wale ambao wamezaliwa. Mama akijifungua mtoto anahitaji ICU, hatapotea sasa, hatakufa. Gavana Sakaja ametupea hiyo kazi na tunaweza kufanya ICU ya pili Mbagathi. Pia Pumwani tutafanya nyingine. Parklands hapa Irish, kuna hospitali ilijengwa pale ikaachwa. Gavana Sakaja ametutuma na tunaenda kuweka the first cancer diagnostic center pale.
Ndio maana mimi nikiwa mama, nikiona vile nimesweat ni furaha, kwa sababu nilichukua chagua kijana. Angalia Sakaja na angalia ule kijana, hata wewe ni kijana. Yes. Ni wakati umekuwa mzee nafasi ya watoto wale amelea wakifanya kazi. Na unajua mama, shida yake nimekwambia, ukipata hizo vitu zote, sisi kazi yetu ni kushukuru na kuomba na kuwabariki. And for the first time today tumeshuhudia maportion ya madawa tukiona na macho.
Hamkuwa mmeona kitambo?
Mimi sikuwa nimeona. Na hata ingine tunasikianga inapigwa chenga. Hii imeletwa mchana, hiyo ikiwaka itapigwa chenga kweli? Haiwezekani, si serikali ya Sakaja.
The recently acquired Mama Margaret Uhuru Hospital has seen significant transformations under the leadership of Governor Sakaja and Chief Officer Mosiria. This facility is now equipped with modern medical technologies and improved patient care services, making a new era in the hospital's history. Geoffrey Mosiria's commitment to healthcare and community representation has not gone unnoticed. His dedication is recognized and celebrated by leaders and community members alike.
Huyu kijana wetu Mosiria, huyu, you have a jewel. And this young man, usicheze karata kwa maisha yako. Don't place a bet pale hamjaona matunda.
Yes.
Stand with this young man.
Hii kijana sikufikiri ni shujaa namna hii. Leo ndio nimekubali, Mheshimiwa Gavana, huyu kijana ni shujaa. Na wewe sasa vile tumekupatia hii kijana, chunga hii kijana.
Together, they are building a healthier future for Nairobi County. This is a story of how visionary leadership and unwavering dedication are bringing hope and health to Nairobi County.
I'm currently this midnight, it's 15 minutes past 12 midnight. I'm at Mbagathi Funeral Home. Just came to inspect, see if the machines are working, and I can confirm that all the coolers are working and all the staff are at work. His Excellency Governor Sakaja directed that we ensure all the equipment, all the machines, all our facilities are working.
And also he directed that we be doing the impromptu visits at night to ensure that everyone is on duty and everything is working optimally. And I'm impressed, and I can tell that this facility is working. The place is clean, the environment is very clean, and you cannot feel any smell at all. So I can attest that health is working and Nairobi is working under the leadership of His Excellency Governor Sakaja Johnson. So these are facilities, these are the coolers, and here is the post-mortem room, and here is the huh? This is the embalming room. They are all very clean. Yeah. Thank you.